Jamani, nafikiri wote tumeuona wimbo wa Anoint Amani kijana wetu.
Tumeuona Baba,
Sawa, lakini naye pia kwa mwaka 2024 yako mambo mengi ambayo tumeyaona. Sijui mnasemaje nyinyi.
mengi mazuri tumeyaona.
Sawa, basi nafikiri kwa moja kwa moja tuingie kwenye lengo sasa la dhumuni, manake dhumuni ni kumsupport katika huu wimbo. Karibu mtumishi.
Baraka ni nini? Mbona kila mtu anaitamani?
Yaani swali ni kwamba baraka ni nini? Mbona kila mtu anaitamani? Manake baraka ni kitu cha namna gani? Nafikiri tutakujibu. Endelea lakini.
Walio mabondeni wanataka kubarikiwa,
Safi, walio mabondeni wanazitaka. Endelea.
walio milimani wanataka kubarikiwa.
Sawa. Jamani, nafikiri pia tusiende tu mbali. Hata huyu anayenitazama hapa naye nafikiri pia anazitaka. Kwa hiyo kiufupi hakuna mtu ambaye hazitaki baraka na kila mmoja anazitaka. Tulia hapo hapo, tunaenda kujifunza kwa sababu anauliza baraka ni nini. Ongea mzee.
Naongea na wewe saa ya mwisho mwisho,
Safi. Lakini unaweza ukamuelewesha ambaye umeuliza hili swali kwa faida nafikiri ya watazamaji kwa asilimia kubwa. Funguka tu.
nataka uelewe usijepotea njiani.
Yes, manake anamaanisha kwa upande wa mashabiki ya kwamba anataka muelewe, msije mkapotea njiani. Kuna mtu anaelewa lakini kuna mtu haelewi. Siku yale ataelewa. Hasa mtumishi, unaweza ukalinganisha naniliu mali afu na amani.
Baraka na utajiri ni vitu viwili tofauti.
Hapo nafikiri tunaenda sawa. Kwa hiyo mtazamaji, hapo nafikiri tunaenda sawa ya kwamba baraka, manake baraka na utajiri ni vitu viwili tofauti. Yaani hapo baraka na utajiri ni vitu viwili tofauti. Tuingie kwenye neno mtumishi.
Neno la Mungu linasema baraka ya Bwana utajirisha.
Sawa, neno la Mungu linasema baraka ya Bwana utajirisha. Sasa kuna tofauti kati ya hizo utajiri kama tulivyoweza kuenda na hizo baraka. Hapo weka sawa kidogo.
Baraka inajitegemea, utajiri unajitegemea,
Sawa, manake hivi vitu haviwezi kwenda kwa pamoja. Manake kila kitu kina nafasi yake, si ndio?
ni vitu viwili tofauti.
Sawa, ninaomba uende kwanza moja kwa moja, tunaenda moja kwa moja kwa mtazamaji sasa. Umwambie yeye ambacho anakitafuta ni kitu cha namna gani.
Unachokitafuta wewe sio kubarikiwa,
Yes, manake mtazamaji anachokitafuta sio baraka. Anatafuta nini?
bali unatafuta majumba na magari.
Sawa. Najua kuna watu hawawezi kutuelewa na kuna mtu hawezi kuelewa kabisa. Tofautisha sasa. Tofautisha, elewesha kwa umakini zaidi kidogo, fafanua kidogo hapo.
Kama baraka ni majumba mazuri, mbona kuna watu wanalia?
Sasa kama na wewe bado uelewi, jaribu sasa kuchanganya na zako. Yaani kwamba kama baraka ni majumba au magari. Hasa kuna watu wana magari lakini bado yale magari yani hayajawabariki. Hebu fafanua mtumishi.
Majumba mazuri ya kifahari, lakini hawana raha nayo.
Yes. Manake vitu vizuri wanavyo lakini hawana la navyo. Wana vitanda lakini wengine wanalala chini.
Sasa baraka ni nini? Mbona wenye mali hawana raha?
Safi. Yaani ninaweza nikasema ujumbe huu uliouleta ni mzuri zaidi. Endelea kwa sababu naona sasa anaanza kutuelewa.
Na watu wana pesa ya kununua na kula chakula chochote, lakini magonjwa yamezuia na kula kwa masharti.
Sawa. Naona mtumishi, muda wangu unazidi kuenda zaidi na unazidi kusogea. Naomba sasa wape ujumbe sasa nini cha kufanya.
Tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake.
Safi. Nafikiri swali lilikuwa baraka ni nini? Wajibu sasa hizo baraka ni kitu cha namna gani?
Kumbe baraka ni kumjua Mungu na kulishika neno.
Baraka maana yake kumbe ni kumjua Mungu, yani kumfahamu Mungu wa mbinguni.
Yani waliobarikiwa ni wale wanaompendeza Bwana.
Yes, uweze ukasema umebarikiwa alafu kuna magonjwa yanakutesa. Sawa, una magari, una manyumba, lakini kuna magonjwa yanakutesa. Uweze ukasema umebarikiwa. Kwa hiyo twende kwenye neno kwanza.
Neno la Mungu linasema utajiri na heshima viko kwangu.
Yes, kwa sababu ukiwa kwa Mungu manake kitu ambacho utaanza kukipata kabla ya fedha, utaanza kupata amani. Kwa unapoanza kupata amani manake tayari unaanza kubarikiwa sasa. Maana unaanza kuwa na amani, unaanza kuwa na furaha. Okay? Unasemaje hapo?
Kumbe ukimpata Mungu
Manake ukimpata Mungu unakuwa umepata vyote, kwa sababu unapata amani, alafu hata pesa utakayoipata pia utaitumia kwa amani na kwa uzuri zaidi. Unaonaje, unahisi shetani anaweza kumbariki mtu?
Shetani hajawahi kumbariki mtu,
Shetani hajawahi kubariki hata siku hii, hata siku moja. Waambie mbinu zake.
bali yeye huwapa watu mali, lakini za muda.
Kwa hiyo yeye manake anakupa vitu ambavyo vinakuwa ni vya muda mfupi. Umenielewa vizuri? Vinakuwa ni vya muda mfupi.
Shetani huwapa watu mvuto, sio kibali.
Safi. Hapo nafikiri tunaweza tukaenda vizuri zaidi kwamba anatoa yeye shetani, yani yeye kitu ambacho anakitoa ni mvuto. Manake unapomvuta mtu unaweza kumvuta mtu, au umewahi kusikia hata huko barabarani, labda mvuto, labda mapenzi, mvuto wa biashara, unavuta wateja. Kwa sio kwamba umepata kibali, ila umevuta wateja. Fafanua vizuri hapo.
Mwenye kibali hukubalika bila kulazimisha watu, lakini mvuto huvuta watu bila kujielewa.
Kwa hiyo hapo nafikiri tutakuwa tumemaliza kazi ya kwamba mwenye kibali maana yake yeye havuti, ila yeye anachokifanya anakubaliwa, lakini ambaye hana kibali yeye anavuta. Kwa hiyo unaweza akajikuta amevuta mtu pasipo.